E bwana, katika mwendelezo wa game yetu ya Bongo Flava kumekuwa na njia nyingi sana ambazo wasanii wanazitumia ili kujiweka vizuri na of course kufanya muziki wao uende mbele, au sio? Ya kufanya vitu ambavyo ni extra ili kuhakikisha kwamba muziki wao unawafikia mashabiki wengi kadri vile ambavyo wawezavyo. So kibongo bongo tumeiona hiyo ikifanyika sana katika music labels hasa ambazo zimekuwa zina nguvu sana katika kupush muziki wa vijana wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around kuna music label moja ambayo ni Kings Music Records ambayo yenyewe ilikuwa na modi yake ama aina yake ya kupush muziki wao na vitu vingine kama hivyo, ambayo ilikuwa ni tofauti kabisa na aina ambazo zinatumika na labels nyingine. Hapa nizungumzia Konde Gang for instance labda ama WCB Wasafi. So what's up kuhusiana na hilo, niko hapo kujuza hayo yote. Kwanza nikaribishe wewe ambaye bado haja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa. Usahau kulike pamoja na kucomment. Mimi ni Southboy na hii ni The Highlands Creation East Africa. Now, kama ambavyo tunajua sasa hivi game ya muziki wa Bongo Flava imehamia zaidi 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 katika kuhakikisha kwamba unapush muziki wako vile ambavyo unaweza ili kuhakikisha kwamba unafika mbali zaidi na unaenda viral, ili kuhakikisha kwamba wale mashabiki au sio wa kwako pamoja na wasio wa kwako wanapata kusikia muziki wako na unatamba sokoni. So hiyo imekuwa kawaida kwa labels kama WCB ama Konde Music Worldwide, kwa kwamba kuwa wana invest pesa nyingi sana kwenye marketing tofauti na vile ambavyo wanafanya Kings Music Records, ambao wao walikuwa hawaipi sana nguvu ya marketing. Wao wanahakikisha kwamba tu muziki ambao unatoka kwao unakuwa ni muziki mzuri, kwa sababu modi ya Alikiba imekuwa hiyo, sio kuinvest pesa nyingi sana katika kuhakikisha let's say labda mavideo makali. Tuliona ameacha hiyo muda mrefu sana, hainvest tena zaidi kwenye videos. Nadhani video ambayo alisema mwenyewe ameinvest zaidi ilikuwa ni video ya Aje, kama if I'm not mistaken, ambayo alichoma kama kwa mujibu wake, kama nakumbuka vizuri, alichoma kama dola 30,000, au sio? Ni pesa nyingi sana hizo ambazo ameinvest kwenye video. So at the end of the day isipo pick inaweza ikakuletea hasara, kwa sababu video inaweza isiende ama isiende, lakini ngoma ya Aje ilikuwa kali na of course video ilienda. Lakini hapa tupo kumzungumzia Alikiba, nataka tumzungumzie Vanillah Music ambaye ni kijana mpya kabisa kutoka music label ya Kings Music Records, ambaye yeye ndio saini ya mwisho kwa kutiwa katika Kings Music Records. Nadhani ni mwaka juzi kama sio mwaka jana, ambapo tumeona mengi sana ambayo anayafanya ni mwaka juzi of course. Amefanya vitu vingi sana kwenye game tayari. Ameshaanza kuweka alama yake katika game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu sasa hivi anataja kama moja ya waandishi wakali zaidi kwa kutokea nchini Tanzania, kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri sana katika pen game yake na kila kitu ambacho anadondosha kimekuwa kikali, na hii tumeona juzi tu hapo katika track yake ya Sijazoea, ambapo tumeona uandishi bora zaidi kama ule wa Utu na vitu vingine kama hivyo. Now Vanillah ameanza kujitofautisha na mode ya Kings Music Records. Kwa nini? Ana stand out kwa sababu yeye amekuwa ni kijana wa tofauti katika promotion ya ngoma zake. Ukiangalia ngoma mbili tatu ambazo zimepita za Vanillah, tumeona Vanillah akiwa kila ngoma ambapo anaitoa anajaribu kufanya step nyingine mbele zaidi ya zile ambazo amewahi kuzifanya nyuma katika kuhakikisha kwamba anafanya promotion ya muziki wake kufika mbele. Tuliona alifanya challenges kibao hapo nyuma, lakini this time around kupitia track yake ya Body ambayo amemshirikisha Tommyflavour kutokea pale pale Kings Music Records, Vanillah ameanza kufanya vitu tofauti kabisa ambavyo hatujawahi kuvishuhudia kutoka kwa Kings Music Records. Tunaona sasa hivi Vanillah ameenda extra mile, sasa hivi ana print mashati, matisheti au sio, matisheti ambayo yana track yake inaitwa Body, jina lake pale mbele, na of course anagawa kwa wale watu ambao wataifanya challenge hiyo vizuri, na of course hiyo naona inaendelea kumpa mileage kwa sababu ukiingia TikTok unakutana na videos kibao watu wana dance hiyo, lakini pia Alikiba naye pia amevaa t-shirt ya Body, naye pia amesupport hiyo challenge. So design kama Vanillah this time around anakuja na kuintroduce kitu kipi Kings Music Records ambacho hatukuwa tukikiona na ni kitu cha tofauti. That's why nikisema ili kuweka records vizuri, kwa sababu hichi ni kitu kipya kufanyika Kings Music Records. Tumezoea hawa jamaa wakiweka posta mbili tatu, of course wakiendelea kupush mitandaoni kusambaza link na vitu vingine kama hivyo, inakuwa imeisha hapo, lakini this time around Vanillah ana stand out kwa ile mode ambayo ilikuwa imezoeleka Kings Music Records ya kwamba hawatumii sana muda mwingi kwenye marketing. Wao wanahakikisha muziki mzuri. Of course Vanillah anafanya vitu viwili, anahakikisha muziki mzuri, lakini pia anahakikisha kwanza promotion inakuwa kubwa. This time around tumemwona kavaa kanga au sio, ana dance na ngoma yake na nini, na ni kitu kizuri, ili ni ubunifu mzuri sana katika kuhakikisha kwamba unapush kazi zako ili kila kitu kiende sawa sawa. So that's what's up kuhusiana na Vanillah Music kutoka Kings Music Records, ambaye yeye anaanza kufanya vile vitu ambavyo hatukuwahi kuviona vikifanyika Kings Music Records, na hii ni ishara nzuri ya kwamba kijana yuko serious na kazi ya Ambayo anaifanya, na of course tunaweza tukashuhudia ikampeleka mbali zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, kutokana na moyo alionao kujituma kuhakikisha kwamba kazi zake zinafika mbali zaidi. Of course, karibu sana katika The Highlands Creation East Africa. Mimi ni Southboy. Hakikisha kwamba umestick na sisi around hapa hapo kwa kusubscribe hapo chini katika maneno mekundu na kusubscribe, kisha baada hapo utagusa alama ya kengele. Usahau kulike video hii pamoja na kucomment ili tuende sawa. Kama umepitwa na mastori mengine kibao, pitia katika channel yetu upate ma videos kibao kuhusiana na habari za wasanii, habari za muziki na vitu vingine kama hivyo. Thank you so much, until next time.